Vifaa hivyo vilivyotolewa na mfanyabiashara Said Salum Bopar vikiwemo vitanda, magodoro, vitakasa mikono, mashuka pamoja na friji la kuhifadhia damu na mashine ya uchunguzi wa damu. Waziri wa Afya Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed amesema vifaa hivyo vimekuja wakati mwafaka na vitasaidia katika kukabiliana na maradhi kutokana na hali ilivyo hivi sasa. Amewataka wananchi kutopuuza maagizo yanayotolewa na serikali kwa kuacha kukaa kwa makundi, hasa sehemu za sokoni na sehemu nyingine za kutoa huduma ili kuepuka kuenea kwa maradhi ya CORONA.
Sasa hivi ni wakati tunahitaji vifaa zaidi kuliko wakati wote kwa sababu tatu za msingi. Kwanza, kama mnafahamu, tulikuwa na wagonjwa wa ndani tu, wa nje ambao uchunguzi wake hauzidi watu 30. Unapokuwa na mgonjwa amepata matatizo nje lakini ni raia hapa ndani, maanake ana uhusiano mkubwa na watu. Kwa hivyo mtu mmoja anachukua zaidi ya watu 100 mpaka 150 kuweza kuchunguzwa. Unahitaji hivi vifaa kwa wingi kweli kweli. Kwa hiyo kutaongezeka vifaa, wataongezeka watu wa kufanya huduma, kwa sababu tu ugonjwa sasa umeingia au umesambaa au unatumiwa kusambaa kwa watu ambao ni raia.
Naye mfanyabiashara Said Salum Bopar amesema ataendelea kutoa misaada kwa Wizara ya Afya katika kukabiliana na maradhi mbalimbali ikiwemo ya mlipuko.
Ni kawaida yangu kila panapotokea tatizo nakuwa niko mstari wa mbele kwa kusaidia jamii. Mwenye nafasi, hata kwa mtu ana shilingi 10, shilingi 5, hicho anachochangia. Basi akichangia mwenyewe ataona nini kinachomsukuma mbele naye. Makundi, tuoshe mikono yetu, tutumie sanitizer, tusikae magrupu grupu na tuwe mbali, mtu hivyo mita 1 au 1.5, tuwe mbali, kila mtu awe mbali na mwenzake. Inshallah kwa uwezo wa Mungu yataondoka mwisho, lakini bora.
Ni Juma Mbaru, ZBC.